Miongoni mwa staili 101, staili ya overlaps ndio imekuwa staili nyingine nzuri zaidi ambayo inamfurahisha mwanaume na mwanamke kwa ujumla. Katika staili hii mwanaume atapata nafasi ya kuweza kupata joto la kuma yako vizuri zaidi, lakini pia atakuwa anausikia na utamu wako vizuri zaidi, kama vile kugusa kichwa cha mboo kwa kuma yako ya moto. Mwanaume ni vitu ambavyo vinatufanya sisi wanaume tuchanganyikiwe, tuzidi kuwapenda wanawake zetu, kwa sababu hata kama mwanamke hauna ujuzi, basi kuwa fundi wa kubadili mikao. Mkao wa leo ni overlaps, ni mkao ambao tunatumia sofa. Nalala kwa kuegemea sofa, mwanamke unakuja unanikanyaga, mwanamke unakuja unanikanyaga mapaja yangu kwa kuelekea mbele, alafu mikono yako unarudisha nyuma na kunishika kifua changu mwanaume. Mimi support yangu nitakayekupa baada ya kukaa hivi ni kukushika mgongoni kwa mikono yangu miwili, au nitakushika kiuno chako ili nifanye kazi ya kukupush juu na chini wakati unakatika au kukalia mashine, kuikalia mboo uipendayo. So miongoni mwa staili tamu ambazo zinatubabaisha sana wanaume ni hii ya overlaps, mwanamke kuwa mjuzi. Alafu unatakiwa kujua kwamba sisi wanaume kuna wakati mwingine huwa tunasahau staili tunapofika kitandani. At same time hata wanawake pia huwa mnasahau, lakini ukipata nafasi ya kukumbuka, nikumbushe na mimi mwanaume, tunatoka kitandani tunakwenda kwenye sofa, alafu tunakaa mkao huu. Huu mkao bwana, mwanamke mnene au mwanamke mwembamba unaweza, kwa sababu sapoti kubwa ipo kwenye miguu ya mwanaume, anaikita chini, na mwanamke unamkanyaga, kwa hiyo inakuwaga nzuri sana. Alafu kitu kingine ambacho utapenda zaidi mwanamke kwenye staili ni namna ambavyo unakalia mbo. Unajua hakuna kitu kizuri kama mwanamke kujipimia mwenyewe au mwanaume kukuchapia kutoka chini. Hii staili unaguswa vizuri kutoka juu. Kuna mahusiano makubwa kati ya kichwa cha mboo na kinembe chako mwanamke, au G-spot yako kwa upande wa ndani. Ni moja kati ya staili adimu sana ambazo zitakupa ladha, zitakufurahisha kwenye tendo la ndoa, na utataka tena na tena kufanya mapenzi na mumeo kwa kutumia staili hii. So ni miongoni mwa staili ambazo kiukweli wanaume zinatubabaisha, tunazipenda, lakini inatokea kuzisahau. Alafu staili hii vile vile unaweza kuifanya kitandani. Kwa hiyo ni miongoni mwa staili ambazo ni tamu. Alafu mimi nachokipenda kwenye staili, hii staili inaweza kuwa, unaweza kuevaluate hii staili, unaweza kuevaluate staili ikatoka kwa mikao mbalimbali. Mwanaume anaweza akakunyanyua, akakukunjia kwa pembeni, akakushika kama katoto kadogo, akakuchapia pembeni. Anaweza akakusanya miguu yote mpaka kifuani kwako na bado mkatombana vizuri. Wakati mwingine pia kwa kuna evolution nyingi ambazo zinatokea kwenye hizi style. Cha msingi ni wewe kuwa mbunifu wa mapenzi, kumpa ladha ya ndoa mwenza wako. Kikweli mapenzi ni matamu sana, asikwambie mtu. Kuna ladha ya pekee pale unapotengeneza msuguano wa huba na mahaba. Mimi naitwa Dr. Ilan. Katika miongoni mwa staili 101 ambazo nimezipanga, hii ni staili ya 41 toka tumeanza mafunzo yetu, na nategemea kuonana wewe katika video inayofuata tena.